Waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kitu kimoja nimejifunza maishani mwangu, ulimi wa Mungu huwa hausemi uongo. Ili mwanadamu awe mwanadamu na mwanadamu asiwe Mungu, huwa anakosea, huwa anaahidi, halafu wakati mwingine anashindwa kutimiza. Hata kama alikuahidi akiwa na moyo mweupe, lakini kuna mazingira yanafika mwanadamu anashindwa kuyatimiza yale yote aliyoyaahidi. Lakini sio Mungu, sio Mungu wetu wa mbinguni, sio Mungu wetu wa mbinguni. Nitaomba akili zenu na mawazo yenu yashikwe na Roho wa Bwana asubuhi ya leo, uweze kusikia neno ambalo Bwana anayaambia makanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Makanisa duniani yako mengi, lakini Biblia inasema anawajua walio wake. Anawajua wale ambao wamewaweka alama. Anawajua wale ambao wakiita wanaitika. Anawajua wale ambao akiwaamsha usiku wanaamka. Anawajua wale ambao wakilia na wenye wanalia. Anawajua wale ambao yeye Mungu akihuzunika na wenye wanahuzunika. Anawajua kwa maana ni Mungu anaangalia moyo. Anasema wanadamu wanaangalia nje ya kikombe, lakini mimi Mungu naangalia ndani. Haleluya. Alafu anasema walio wangu wanaijua sauti yangu. Walio wangu wanaijua sauti yangu. Ninafurahi kwa sababu asubuhi ya leo amenipa neema ya kuijua sauti yake. Kama ningalikuwa sijui sauti yake, sijui hata ningefanyaje. Lakini kwa sababu sauti yake iko tayari kwa kila mmoja ambaye yuko tayari kuipokea. Anasema anabisha mlango. Yesu sio gangi, Yesu sio jambazi. Yesu anabisha mlango, anabisha mlango. Anasema ukisikia na kufungua mlango, sio tu kusikia, ukisikia na kufungua mlango, nitaingia kwako, nitakula pamoja na wewe. Chakula gani anakiongelea? Chakula gani anakiongelea bandugu? Chakula gani anakiongelea? Anasema nitakula pamoja na wewe, na wewe pamoja nami. Haleluya. Asubuhi ya leo umekuja nyumbani mwa Bwana, na umekuja nyumbani mwa Bwana ili uweze kusikia kutoka kwake. Haleluya. Ili uweze kusikia anasema nini juu ya maisha yako. Liko jambo kwa ajili ya maisha yako yaliyobaki, kwa maana wewe unajua kwamba ni miaka mingapi tayari umeishi. You know how long you already lived on earth. Haujui ni miaka mingapi imebaki. You don't know the time that left, but the only thing you know, miaka ambayo umeshaishi. Lakini liko jambo kwa ajili ya maisha yako ili uweze kuishi. God has something for you so you can live. Hallelujah. Anataka ulifanyie kusudi lake. Hallelujah. Anataka uifanyie kusudi lake hapa duniani.
Jesus.
Anataka uliishie kusudi lake hapa duniani.
God wants you to live knowing that you have a purpose here on earth.
Hataki uishi maisha yako
He does not want you to live a life.
uwe unaishi kwa kuhisia hisia.
You live a life of trying and guessing.
Waliokuwa makaburini leo,
Those who are dead right now,
tukiweza kuwafufua wakuye tena,
if we can resurrect them and bring them back,
ukawauliza
and if you ask them,
kitu gani utamfanyia Mungu,
what will you do for God?
atakwambia nitaisikiliza sauti ya Mungu kwa makini,
He will definitely tell you, I will listen to the voice of God.
sitayumbishwa na sauti za wanadamu,
I will not let no man's voice change me.
kwa sababu mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka wewe,
Because a human being does not have a heaven to take me to.
na mimi sina mbingu ya kukupeleka wewe.
And I don't have a heaven to take you to.
Lakini kitu kimoja nakijua,
But the very one thing I know, He has sent me.
amenituma, amenituma kukuambia kwamba ufalme wa Mungu unakaribia,
He has sent me to tell you that the kingdom of heaven is at hand.
ya kwamba unatakiwa kufanya maamuzi,
And you need to make them some decisions.
maamuzi magumu.
A very strong decision.
Mungu awabariki sana.
May God Bless you.
Tutakwenda kumkaribisha pasta wetu aweze kuendelea na ibada.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Mungu akubariki sana pastor.
Thank you, Mama.
We love you dearly and we respect you.
Asante sana. Thank you, Lord.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord everybody. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu nisikie sauti za watu wenye uzima. Unaweza ukatoa maski yako ukashusha kidogo tu hivi. Shusha maski yako chini hivi kidogo, alafu itika kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti nzuri tena. Hebu tufanye tena kama tuna hai. Shusha maski chini hivi, alafu itika kama vile jana usiku ulikula. Inawezekana hujanywa chai asubuhi, lakini bado una nguvu. Tuitike kwa nguvu kama vile tuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uzima hapa ndani. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu. Tuna wageni na wenyeji ambao wamekuja kanisani, ni jambo la kufurahi sana. Naomba hapo ulipogeuka tu muangalie mwenzako, halafu mwambie karibu kanisani. Ngeukie mwenzako mwambie karibu kanisani.
Kanisani.
Ni furaha jana, ni furaha kubwa sana kwa wale ambao tumeweza kuja nyumbani mwa Bwana, lakini pia Mungu ametubariki na wageni wazuri, naona wanatabasamu zuri. Mungu awabariki sana wageni wetu. Wale ambao ni wenyeji, hebu tuwapungie mkono. Niwaombe wageni msimame, wageni msimame, wageni msimame. Simama wageni. Haleluya. Hebu tupungie mkono kwa mgeni wetu. Tumseme kwa sauti, tumwambie kwa sauti kabisa, tuseme karibu sana.
Karibu sana.
Hebu sauti jamani, hiyo sauti bado kidogo. Ongeza tena, sema karibu sana.
Karibu sana.
Mwambie na Mungu akubariki. Hebu vigelegele na makofi kwa Yesu, vigelegele. Unaweza kukaa, unaweza kukaa, unaweza kukaa. Haleluya. Leo ni siku njema, tunamshukuru Mungu sana hata kwa wale ambao wamejiunga nasi Facebook Live. Mungu awabariki sana kwa kujiunga nasi Facebook Live asubuhi ya leo na mchana wa leo. Yamkini kwako ni jioni. Mungu akubariki sana kwa kujiunga nasi. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka. Nitaomba Pastor Nunu anikabidhi sadaka. Tuna watu kadhaa, huyu mmoja nimzungumzie. Bwana amemtendea miujiza kutoka kwenye madhabahu hii na ameleta sadaka ya dola 500 kumshukuru Mungu kwa kitu ambacho amekifanya kwenye nyumba yake, kwenye maisha yake. Hebu makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Halafu tena mwingine ameleta dola 800 kumshukuru Mungu, na mimi ni Pastor Nnunu na Pastor Donis na Pastor Nnunu na familia kumshukuru Mungu kwa makubwa ambayo ametutendea katika kanisa na hata kwa ajili ya huduma ambayo Bwana ametupa. Hebu makofi kwa vigelegele kwa Yesu kwa mambo ambayo ametenda. Haleluya!
Hallelujah.
Tunawashukuru na wale ambao mnatuma sadaka zenu mahali hapa. Wengine bado hamwezi kuja, wengine mko mbali, lakini mnatuma sadaka. Jamani, tunapata sadaka hata kutoka Uingereza, kutoka Uingereza. Mungu ni Mungu wa ANBC kama alivyo Mungu wa makanisa mengine ya kweli. Huyu ni Mungu pia wa ANBC, anatutendea mambo makubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Sauti niwasikie, jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka zetu. Kwa wale ambao mnajiunga nasi asubuhi hii kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, utaweza kutoa kwa kutumia Cash App. Unaweza kumtolea Mungu kwa sadaka yako kwa kutumia Cash App. Na wale ambao tuko hapa ndani, chombo kitapita. Kama unahitaji bahasha, wanyosha mkono, utapewa bahasha uweze kumtolea Mungu sadaka yako na fungo la 10 pia. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi hii, na baada ya kutoa sadaka tutakwenda kuiombea. Leo nitamwomba Mama Helen atakuja kuomba kwa ajili ya sadaka itakapokuwa tayari, nitamkaribisha apate kuomba kwa ajili ya sadaka asubuhi ya leo. Mungu ni mwema, tunakuja nyumbani mwake. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako, mheshimu Bwana kwa malimbuko yako, mheshimu Bwana kwa yale anayokupa.
Amen.
Mpe fungu la kumi kwa kile alichokupa. Uwe mwaminifu mbele za Bwana ukiwa peke yako. Usitafute kuwa mwaminifu mbele za Bwana ukiwa umezungukwa na watu. Uwe mwaminifu mbele za Bwana hata unapokuwa peke yako. Mungu anapokupa kazi, mtolee sadaka. Mungu anapokupa kazi, mtolee fungu la kumi. Unamgusa Mungu, unagusa milango kufunguka, unagusa Mungu kuzuia magonjwa na vitu vinavyoweza kukuibia sadaka. Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Niliongea na mtu mmoja jana, akaniambia shetani amemuibia hela. Amemuibiaje? Alikwenda mahali akapaki gari, hakuwa mwangalifu. Alivyorudi akakuta tiketi ya dola 50. Shetani huwa na namna fulani anatuibia pesa, lakini Biblia inasema tunapokuwa waaminifu kwenye fungo la kumi, Mungu analinda zile zilizobakia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana analinda pesa zetu. Bwana analinda afya zetu, tusiende hospitalini tukapata bills kubwa. Bwana analinda magari yetu yasigongwe yakatugharimu tena. Ni Mungu anayetulinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningependa kumkaribisha mama sasa apate kuomba kwa ajili ya sadaka hizi. Karibu mama.
Baba mtakatifu uliye juu ya mbingu zote, tunakubariki, tunakuinua, tunasema asante kwa neema yako na fadhili zako. Baba, ninaenda kutia sadaka hii mikononi mwako. Mungu wa Israeli, Mungu wa matendo makubwa, hii yenye tunakupatia ni bure, sababu pumuzi yenye uko natupatia Bwana, hatuna pesa ya kuilipa. Mungu wangu, hii tunakupatia ni kidogo tu. Mungu wendo ukabariki, bariki wale walitoa, walinyosha mikono na kutoa. Baba Mungu wa Israeli, wendo ukabariki Papa, wendo ukafungue milango, acha mbingu ziwe wazi kwa wale wote walionyosha mikono yao na kukutolea Bwana wa majeshi, hata na wengine wenyewe wakupata. Mungu wa Israeli, wendo ukawabariki, wasaidie Baba zaidi. Jehova, utupatie moyo wa kukumbuka yale unatupatia tupate kukutolea. Ninakubariki ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Mungu akubariki sana. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Wakati huu tunakwenda kulisikia neno la Mungu, wakati huu tunakwenda kulisikia neno la Mungu. Ni washukuru hata wale ambao mnamtolea Mungu kupitia Cash App. Mungu awabariki sana kwa sadaka zenu. Mungu awabariki sana kwa sadaka zenu. Tutakwenda kusimama wote, tutakwenda kusimama wote kwa ajili ya kulisikia neno asubuhi ya leo, na mhubiri wa leo ni Pastor Nnunu. Naomba kila mmoja asimame. Tamwomba Joe kwenye keyboard. Tufunike macho tuombe kwa ajili ya mahubiri ya leo na ujumbe wa leo. Haleluya. Haleluya. Hebu jiombee ujumbe wa leo uingie moyoni mwako. Jiombee ujumbe wa leo uingie moyoni mwako. Mwambie Mungu aseme na wewe. Yawezekana una maswali, yawezekana una magumu unapitia, yawezekana una mahitaji. Mwambie Bwana aseme na moyo wako asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa utukufu wote, mfalme wa maisha yetu, Mungu unayetumiliki, katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako mchana wa leo kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. Sema nasi leo, sema na watu wako leo, sema na watu wako leo. Mtumie mama kusema nasi kwa jina la Yesu. Tunavunja mapepo na nguvu za kuzimu Zinazopinga neno kuhubiriwa kwa jina la Yesu. Shindwa shetani, toka kwa jina la Yesu. Baba, shuka na utukufu wako. Roho Mtakatifu, tembea mahali hapo kwa utukufu wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya kwa sauti, sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza kukaa. Haleluya, haleluya. Nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa, nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa. Jina la Yesu.
Jina lako liinuliwe juu, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Uonekane wewe na sisi wengine tupungue. Uonekane wewe na sisi wengine tunyamazishwe, kwa maana damu yako inanena mema. Damu yako Yesu inanena mema. Damu yako Yesu inatunenea mema. Inanena tufunguliwe, inanena tuponywe, inanena tuondolewe kwenye vifungo mbalimbali, inanena tufunguliwe macho, inanena tuone mwisho mwema, inanena watoto wetu watumiwe na wewe. Damu ya Yesu inanena. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Natiisha kila mind iliyo mahali hapa ikasikilize maneno kutoka katika kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tawala Jehova, pokea sifa na utukufu Mwokozi. Tunakupenda Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kila mmoja wetu aseme amen.
Amen.
Nitawaruhusu watoto waende kwenye darasa lao leo. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nampa Mungu utukufu na heshima na yote anayoyafanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Ninamrudishia Mungu utukufu kwa ajili ya madhabahu hii.
Jesus.
Madhabahu hii ni madhabahu ya Mungu.
Jesus.
Hatufanyi chochote ambacho ni kwa ajili ya faida yetu.
Jesus.
Tungekuwa tunafanya vitu kwa ajili ya faida yetu, ili kanisa lingekuwa limejaa.
Ndio.
Lakini tunafanya kazi pamoja na yeye aliyetuita
Hallelujah.
ili kuweza kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu duniani.
Jesus.
Mimi na pasta wangu Donis tukijua ya kwamba tuna hukumu kubwa tutakaposimama mbele za Mungu.
Ndio.
Maana kila ninachokisema na kukufundisha nitakitolea hesabu.
Ndio.
Kwa hiyo ninajua ya kwamba hata ninapokuja kukufundisha maneno ya Mungu asubuhi ya leo, kila ninachokisema lazima kiwe na evidence katika neno la Mungu, ili nisinene maneno yangu mimi mwenyewe,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
bali ninene yale maneno ya yeye aliyenituma.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini ya kwamba na wewe uliye mahali hapa utaruhusu Roho Mtakatifu ayaseme kwako yale anayoyataka kuyasema kwako.
Hey. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, glory to God. Nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuondoa viapo vilivyowekwa na adui ili wewe usifike kwenye hatima yako.
Jesus.
Ni jinsi gani ya kuondoa viapo, sheria, vikwazo, vizuizi, ili wewe na mimi tusiweze kufikia hatima yetu.
Jesus. Jesus.
Alijaribu kwa Yesu alipokuwa ametoka kufunga, na Yesu Alijua nia ya shetani, alijua moyo wa adui ya kwamba anataka kumtoa kwenye lengo.
My God. Jesus.
Kwa hiyo akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana.
Ndio.
Alafu Yesu alipokuwa anatembea, alikuwa anajua kusudi lake. Hata Petro alipomwambia kwamba hautauawa, alimwambia rudi nyuma shetani, kwa maana moyoni alijua ya kwamba Petro hajui makusudi ya Mungu juu ya maisha yake.
Jesus.
Shetani na mawakala wake anafanya kazi ya kutufumba macho, na pia unaweza akakuachia ukalijua kusudi lakini usiliishi. Wangapi wanaelewa ninachokisema?
Ndio.
Anaweza akaruhusu mtoto akazaliwa lakini akamuua premature,
Kabla ya wakati.
akamuua kabla ya wakati. Njoo kusema anaweza akakuruhusu ukatembea na yeye Mungu, lakini anajua ni wapi atakutega, utatoka kwenye mpango wa Mungu.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anajua atumie nini ili aweze kukutoa, kwa sababu anajua tunapenda nini, anajua tuna kiu ya nini, anajua njaa zetu, anajua hamu zetu, anajua ni kitu gani akilete ufikiri ni Mungu, kumbe sio Mungu.
Jesus. Jesus. Hallelujah. Ndio.
Kwa hiyo asubuhi ya leo napenda kuwakumbusha watu wa Mungu
Jesus.
ni jinsi gani ya kuvunja viapo vilivyowekwa juu ya maisha yako. Na wakati mwingine naweza kudiriki kusema maagano ambayo yaliwekwa kwenye maisha yako kwa wewe kujua au wewe kutokujua. Kama leo tunatoka nje ya mstari wa Mungu kwa sababu kuna viapo viliwekwa tusivyovijua. Kwa hiyo kuna mambo yakijirudia rudia kwenye maisha yetu tunafikiri ni kawaida tu. Matatizo sugu yanapoendelea tunafikiri ni kawaida tu, bila kujua ya kwamba nyuma yake kuna roho.
Jesus.
Na hiyo roho isipovunjwa, hiyo roho isipodhibitiwa, isiposhughulikiwa, unakuwa tu ni mtu wa kusema haleluya, Mungu akubariki, lakini unakuwa na matatizo sugu ambayo hayaondoki. Na mwisho wake mwanadamu huchoka. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Ni jinsi gani tunaweza kuondoa viapo, vizuizi vilivyowekwa katika maisha yetu? Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba taifa la Israel, Mungu alilitrain kuweza kumtumikia Mungu wa kweli. Wanadamu tumetoka kuabudu miungu mbalimbali, lakini Mungu alipokuwa anataka kuwaongoza watu wake, aliweka nao viapo, aliweka nao maagano.
It's okay.
Na lile agano, watu wa Mungu, lilikuwa linakwenda mpaka kizazi cha nne. Ni ajabu ya kwamba kizazi cha kwanza kiliangamizwa, akabaki Joshua na Caleb, lakini wale ambao hawakuwepo wakati kiapo kinaapwa waliendelea kuishi. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hebu tutazame viapo ni nini kwanza.
Jesus.
Kwa nini rais anapokuwa anaapa, anaingia kwenye kiti cha kiraisi, anaapa? Kutokana na utaratibu wa hiyo nchi.
Mwanasheria anapoanza kupractice wanasheria, anaapa kutokana na sheria ya nchi.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu hawezi kusimama madhabahuni kama hakuapa,
Kweli kabisa.
akawa dedicate to Christ,
Kwa hiyo wakfu.
akawekwa wakfu na kusema kama mie huyu njo mie mnayeniona nitakuwa upande wa Mungu, njoo kusema nitakufa naye.
Yesu.
Haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa kwa sababu Ibilisi amegeza system ya Mungu na yeye ameapa kwamba wewe usifikie hatima yako. Kwa hiyo atakapokuwa anafanya, atakuwa anakuletea watu mbalimbali, vitu mbalimbali, ofa mbalimbali. Donis Junior, can you take the baby? Just help me. I want everybody to listen very careful. Maneno yenyewe nasema ni uzima na kifo.
Kabisa.
Narudia tena, maneno yenyewe nafundisha leo ni uzima na kifo. Ni kulapa. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo yule mwovu alipoanza kushughulika na wewe, hata kama ulimpa Yesu maisha yake, na yeye alilapa, ase huyu atafikiaga, atavisikiaga, manabii watamtabiriaga, lakini hata kuja kushika ile ahadi yenyewe Mungu amemwahidia.
Mungu wangu.
Hata kama Mungu alimuita Ibrahim rafiki, lakini Ibrahim cha moto alikiona. Njo shetani alikuwa naenda na yeye sahani moja. Wewe si ndio Mungu amesema kwamba watoto wako watakuwa zaidi ya huu mchanga wa baharini? Wewe ndio amesema kwamba watoto wako watakuwa kama nyota za angani. Mimi nitacheza na akili yako wewe. Najua wewe ukikosea Mungu, kizazi chako chote kitaenda kinyume na Mungu.
Mungu wangu.
Shetani anajua jinsi ya kuwapa na anajua nguvu ya kuwapa. Kwa hiyo wale wanaowapa upande wa shetani huwa wachezaji. Unaona si leo unaokoka, unaita damu ya Yesu, kafara ya damu ya Yesu inakutakasa. Kesho umeingia kwa vingine, unavikoroga koroga, kesho unarudia kwa vingine. Wenyewe wanaambiwa kabisa, ukuye.
Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Tosha baba yako, tosha mama yako.
Mungu wangu.
Ufanye kiapo.
Mungu wangu.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati mwingine upande wa pili, ndugu zanguni, wanawekewa moto. Moto kabisa unawaka. Unaambiwa tambuka, uende upande wa pili.
Jesus.
Njoo ukisema ukishavuka huwezi kurudia.
Mungu wangu.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuna vitu, kuna viapo vimefanyika katika ulimwengu wa roho. Kama wewe hutapiganisha, hautavuka.
Jesus.
Kwa sababu upande wa pili kuna vitu wametoa. Wewe umetoa nini?
Mungu wangu.
Mwanadamu asipoteseka na kitu hakithaminigi.
Kweli kabisa.
Yesu alipigwa mijeredi na kuharibiwa. Tunajua tu kusema ni kwa neema, kwa jina la Yesu Bwana amefanya. Swali ni kwamba viapo vyenyewe umemwekea Mungu umevifanya?
Yesu wangu.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jinsi gani tutakwenda kuvunja sheria viapo vyenyewe vimewekwa kinyume na maisha yetu, ikiwa ni kwa juu ya familia. Kuna familia tumetoka kuiombea, huyo ambaye ametoa sadaka. Wao waliambiwa kwenye familia yao hawatavukaga miaka 65. Kwa hiyo kila mtu kwa familia akifika karibia 65 na kufa. Na ninaongea na mtu mwenyewe ameokoka. Hapana kusema mtu hajaokoka.
Kweli kabisa.
Utasema unajua hajaomba, afungage yule, ajuage vya Mungu. Hapana. Kiapo kinaendelea usipokivunja. Unavivunja kila siku, unaviharibu kila siku. Ndio maana Bwana anasema kesheni mkifanya nini?
Kiomba.
Adui yenu Ibilisi anawaangalia kwa karibu. Ukiwaita wenyewe Ukawauliza ulianguka eh? Anakwambia hata sijui. Nilikuwa tunafanya mzaha nikaanguka. Usizanie kila aliyerudi nyuma alipenda kurudi nyuma. Mwingine alirudi nyuma, alitenda dhambi, akaficha, ikajulikana, ikawa ya mkubwa sana, akasema you know what, hata nikirudia watasema bongo. Akaviacha. Yeye anaweza tu kuona kama nimetenda dhambi, kumbe kile kilikuwa ni kiapo kilifanyika kule kwamba huyu hapa hatatambuka, hatavuka hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza tuangalie viapo vinafanywaje,
Ndio.
alafu nitaongelea kuhusu damu ya Yesu, jinsi ambavyo inakwenda kuvunja hivi viapo.
Jesus.
Sasa inategemeana wewe damu ya Yesu unaiangaliaje, unaithamini aje?
Jesus. Jesus.
Unathamini vipi wokovu wako wewe peke yako? Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Mm.
Hallelujah. Wote tunajua ya kwamba adui alikuja kuiba, kuharibu kila kilicho chetu. Kwa hiyo lazima tupambane ili kuweza kumfukuza adui.
Ndio.
Biblia inaongea kuhusu kamba. Naombeni niwaulize Wakristo, jua nini mtu anafunguaga kamba? Mwizi akikuja kwako, mtu mubaya akija kwako, cha kwanza anafanya nini? Anakufunga. Njoo akikufunga hauwezi kufurukuta. Utaenda wapi? Hata sheria mandugu ikikujia, cha kwanza inafanya nini?
Inafunga.
Nakufunga. Oh,
Njoo kukwambia tukishakufunga hauwezi kimbia. Shetani hawezi kukushughulikia bila kukufunga.
Jesus. Hey. Hey. My God, my God, my God.
Jesus. Oh.
Jesus.
Ay, ay, Andy.
Unafungwa lakini mama unaendelea kutembea.
Jesus.
Watu wanakuona wewe uko mzima unatembea, kumbe ushafungwaga zamani.
Mungu wangu we.
Mm.
Ushafungwa, watoto walifunguaga.
Jesus.
Hivyo vitu vinafungiwa wapi? Niwafundishe watu wa Mungu, ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama. Tarudia tena. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama, ndio ulimwengu wa asili. Kwa hiyo sasa hii yenyewe tunaona hapa nje ni ulimwengu wa mwili.
Jesus.
Kwa hiyo kama hujaufunga ule ulimwengu wa roho, huku ulimwengu wa mwili unakuwa umefungwa na unatembea.
Ndio. Mungu wangu.
Mm.
Na hicho ndio tunabidi kukumbuka, kwa sababu mara nyingi tunaangalia nje, lakini hatujui ndani tumefungwa kiasi gani.
Ndio.
Kuna vitu unashindwa kufanya, unashangaa.
Jesus.
Kuna wengine waliwekewa viapo hawatasomaga.
Jesus.
Kwa hiyo hata mtoto ajitahidi vipi, haviingie.
Jesus.
Waliapa kwamba ukoo wetu sisi hapataendaga mbali.
Jesus.
Sasa kwenye kila familia ndio unakuta Mungu anaweka mtu anaokoka, anakuwa kuhani wa kuiombea familia na kuvunja na kuharibu kazi ya shetani. Na kila familia lazima kutakuwa na mganga au mchawi, mtu ambaye anaenda kwa waganga ana practice nguvu za giza ili kuweza kuifunga familia nzima.
Hey!
Kwa hiyo tunaona ya kwamba duniani ni ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Alafu ili kuweza kudeal na hizo falme lazima ujue sheria zake
Ndio.
Mm-hmm.
ili uweze kujifungua. Polisi akikuya, soda akishakuja akakufunga, kama hutakuwa na mwanasheria hautatoka.
Jesus.
Mm-hmm.
Kama hutakuwa na wakili akaenda mahakamani akasema hukufanyaga, eh?
Jesus.
Sasa pale ndio damu ya Yesu inaingia, inayotunenea mema, inasema mfungue, mfungue.
Hey! Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jinsi gani tunaondoa viapo vilivyowekwa kwa ajili yetu ili tusilifanye kusudi la kimungu.
Jesus.
Shetani hawezi kufanya akuruhusu wewe ufanye kusudi la kimungu, jili yeye alivuruga la kwake.
My God. Ndio.
Hata kuruhusu vipi ufanye kusudi la kimungu ya kwake yeye alivyovuruga?
Jesus.
Hmm.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo miaka yako iliyobaki ya kuishi duniani lazima ujiambie, lazima nifanye kusudi la kimungu.
Ni ajabu kwamba Yesu alipopigiliwa msalabani, kila alichochomwa kilikuwa na maana. Ubavuni ilikuwa na maana, taji ya miiba ilikuwa na maana, miguu yake yenyewe aliwekwa msumari ilikuwa na maana, mikono yake alipigiliwa ilikuwa na maana. Hakuna ambacho Yesu alifanyiwa ambacho kilienda tu hakina maana. Kina maana katika ulimwengu wa roho, kinaanza katika ulimwengu wa roho ndio kinamaliziwa katika ulimwengu wa mwili.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo ila kupigiliwa, Biblia inasema kwamba alijua ya kwamba yeye aliitwa kama mwanakondoo kuja kuiokomboa duniani.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alikaa akawauliza, ni nani ni mtume? Vile vyote ni vya kiroho, vile vyote vilifanyika kwenye ulimwengu ambao mimi na wewe hatukukua.
Yes. Korabanda.
Haleluya. Huo ulimwengu upo.
Hallelujah.
Huo ulimwengu upo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na Yesu na Roho Mtakatifu, ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi.
Okataba.
Mm.
Kwa hiyo Yesu alikuja duniani akiwa tayari anajua ya kwamba aha, mimi nitapigiliwa msalabani, nilishajiona nimepigiliwa msalabani mimi. Kwa hiyo hapa ninamalizia tu.
Yes.
Unapokuwa unampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wako, lazima utegemee mateso.
Jesus.
Mm.
Uyategemee mateso kwenye imagination zako. Usipotegemea mateso, akikuja unakimbia.
Ndio.
Haujui jua nini kuna kusudi gani uliitiwa duniani.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Mm.
Haleluya. Wangapi mpaka saa hii wanafurahia kuhusu somo letu?
Hallelujah.
Amen.
Damu ni nini? Damu ni kitu gani? Biblia inasema kwamba uzima wa mtu umefichwa ndani ya nini?
Ndani ya damu.
Kama ni kuku, kama ni mnyama, kitu chochote chenye damu, uzima wake umefichwa ndani ya damu. Kuku tunachinja kuku tunakula, lakini ukishamchinja kuku unamweka tu pale, damu yote ikitoka anakufa.
Mhm.
Bila damu hauwezi kupumua. Madaktari wanasema damu ina connection na oxygen, vinafanya kazi pamoja. Bila damu hauwezi kwenda kokote. Mungu angeweza kumwokoa mwanadamu bila damu, lakini kila system ya kishetani inayofanyika wana kopi vya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo damu ni kimiminiko ambacho kipo ndani ya mwili na kazi yake ni kusafirisha chakula. Nasikia damu inafanya nini?
Nasafirisha chakula.
Inasafirisha chakula kwa mwili wako.
Yes.
Mnasikia watu wa Mungu?
Yes.
Damu inasafirisha chakula kwenye mwili wako, inasafirisha hewa, oxygen ndani ya mwili wako au kiumbe chochote kilicho hai. Damu kwa asili ndio inayobeba uhai wa mtu. Amen.
Amen.
Waebrania 12:24 imeandikwa, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Hii ni damu ya Yesu ndio inaonena mema. Damu iko na tabia mbalimbali. Damu iko na sauti. Damu iko naongea.
Jesus.
Ukienda kusoma Mwanzo 4:10, Biblia inasema akasema Mungu akamwambia Kaini, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia
Ndio.
Mm.
kutoka katika ardhi. Umefanya nini? Kwa nini? Kwa sababu damu inanena, inaongea. Kwa hiyo upande wa pili wakitaka kutufunga mimi na wewe, wanatumia damu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya. Wanafanyaje? Tusome Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 11. Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 11. Jesus. Pastor, can you read for me?
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 18, Deuteronomy 18 10 mpaka 11.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wa 10. Sura ya 18 mstari wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au bintiye kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitakwenda kuongelea vifungo ambavyo tunavyo bila sisi kujua, na huwa wanafanyaje kukufunga. Unaweza usiamini, lakini baadaye utakuja kusema yule pastor alisemaga ukweli. Unajua kila huduma iliyowekwa duniani na Mungu ina makusudi.
Ndio.
Mbinguni ndio kuna madhabahu yenyewe kubwa, alafu Mungu anatuma madhabahu ndogo ndogo duniani, madhabahu zake, na kila madhabahu ina kazi maalum.
Ndio.
Ndio unaona kwamba mkitaka kupoteza kusudi la madhabahu, Mungu anafanya hata kanisa inavunjika,
Kabisa.
ili makusudi ya mahali hapo iweze kuendelea.
Jesus. Come on.
Usipojua utakuwa unasema tu kuna vitu vibaya vilitokea. Hapana,
Mm.
watu wanaomba. Kusudi la Mungu lazima litimie.
Jesus.
Unajua kusudi la Mungu ni hatari sana.
Jesus.
Kusudi la Mungu ili litimie kwa Yesu, walimvua nguo zote.
Mungu wangu.
Ndio.
Hawakuangalia hata kama Yesu atakuwa na nguo. Mungu hakuviangalia vile.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Kusudi lake lazima litimie, kwamba una nguo hauna nguo, unaaibika hauaibiki, bana kusema bakusemi, lakini kama na kusudi la maisha yako
Hey! Yes. Jesus.
Mm-mm.
lazima atimize.
Jesus.
Jesus.
Lakini lazima wewe ukubali.
Ndio.
Mm.
Yesu alikubali.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
My God.
Kwa hiyo Biblia inasema kusiwepo na mtu mwenye hizo tabia. Kwa nini leo ninaongeza kidogo kuongea kuhusu uchawi kwa makanisa? Uchawi umekuwa na nguvu nyingi kwa makanisa
Ndio.
kuliko nguvu ya Mungu.
Sema.
Jesus.
Tumegeza mambo ya kichawi, tumefuata watumishi wanaotumia uchawi.
Jesus.
Kwa nini? Ili shetani aje kwako wewe, lazima aje kwa njia kama ya Mungu.
Mm.
Sasa kabla sijaenda huko, hebu tujifunze kuhusu sheria za rohoni. Ili uweze kushughulika na mambo ya rohoni, ndugu zanguni, lazima uwe unazijua hizi sheria mbili ambazo zinatumika katika ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Ulimwengu wa giza una sheria zake na ulimwengu wa nuru una sheria zake. Ili Mungu aweze kufanya mambo katika ulimwengu wako wa kimungu, lazima kwanza utakasike, uishi maisha ya kitakatifu.
Ndio.
Unampa uhalali wa kuoperate vile anavyotaka.
Ndio.
Ili wewe uweze kuoperate katika nguvu za giza, kuna sheria zake. Haleluya. Kwa hiyo wale waliokuwa upande wa pili wanajua sheria hizo.
Hallelujah.
Ngoja nikupe sheria mbili tu za ule upande wa pili, alafu nirudi kuja kukwambia kuhusu sheria ya kimungu. Haleluya.
Hallelujah.
Glory to God.
Jesus.
Ninaamini kwamba haya mafundisho sio mazito sana kwako.
Mazuri sana.
Mm. Mazuri.
Haleluya. Na kufungua macho leo.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Sheria mbili za rohoni. Sheria mbili za rohoni. Sheria ya kwanza ni kubadilisha sura ya kitu na maumbile. Sheria ya kwanza ni kubadilisha kitu na maumbile.
Maumbile yake.
Ili kitu kikikujia hauwezi kuona Umbile la kweli, sheria ya rohoni hiyo Mungu anaitumia na shetani anaitumia.
Naona la uongo. My God. Mungu wangu. Jesus.
Haleluya.
Hebu rudia tena hapo. My God.
Sheria ya rohoni ni kubadilisha sura ya kitu na maumbile ya kitu, ili mtu ambaye sio mtu wa rohoni asiweze kutambua.
Ndio. Jesus. Mungu wangu.
Mungu wangu.
Kwa hiyo akiingia mchawi humu ndani anasema humu kuna nguvu ya Mungu, na nyie wote mmekaa hapa mlioni.
Jesus.
Kwa nini anasema hivyo? Anajua umbile la nguvu ya Mungu.
Jesus.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani alikuwa anakaa kwenye mawe ya Mungu katikati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shetani hamtumi mtumishi wake bila kumpa picha ya vitu vya ulimwengu wa roho vinaendaje. Lakini sisi huwa tunaingia kwenye mambo ya Mungu bila kuwa equipped. Kwa hiyo tunakutana na vitu mbalimbali, tunachanganyikiwa. Kwa nini?
Hatuna ujuzi, hatuna ujuzi.
Hatujiingizi sana kwa Mungu.
Hatuna ujuzi.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unajua kwa nini? Mwili tuliouvaa unapingana na Mungu. Kwa
Jesus.
Ndio.
hiyo siku zote uliokoka huko vitani ni kushindana tu na mwili.
Jesus.
Sitaki, naenda sia. Mara ukiamka asubuhi nimechoka, siwezi kwenda kanisani. Yaani vita ulio nayo ni constantly.
Problem.
Yaani ni kila wakati.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu mwili uliouvaa una connection na dunia. Biblia inasema akachukua udongo, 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 akaupumulia pumzi.
Hey! Hey!
Kwa hiyo wewe na mimi tuna connection na hii dunia na tunaipenda. Biblia inasema usiipende dunia na mambo yake. Maanake ukiipenda dunia na mambo yake, kumpenda Mungu hakuko ndani yake.
Ndio!
Lakini nitaachaje kukipenda kitu ambacho nimeumbwa kupitia chenyewe?
Maana udongo wenyewe ni huu hapa. Come on! My God, my God, my God.
Kwa hiyo mwanadamu akipata vitu vya duniani, nyumba, majumba ya ardhi na kila kitu, anajua tu amepata kila kitu.
Jesus. Ndio.
Kumbe bado kuna ulimwengu ule wa roho ambao usipoujua unatembea umefungwa, unafikiri umefunguliwa.
Jesus. Mungu wangu.
Mm-mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo watumishi wa kimashetani wa mapepo wanajua, manabii wa uongo wanajua ni vitu gani wafanye ili wewe na mimi tuweze kuchanganyikiwa,
Jesus.
ili dunia iweze kwenda, ili dunia iweze kuwa na utaratibu. Serikali zimeweka sheria. Hata ukiendesha gari kama hakuna sheria mnagongana gongana tu. Amesema ukiona nyekundu unafanya nini?
Simama.
Na mwingine akiona green anafanya nini?
Anaenda.
Ni sheria hiyo. Ukinunua kiwanja, uwanja, unaambiwa mpaka hapa ndio nafasi yako, ikienda huku sio ya kwako.
Mpa.
Kwa hiyo hata kujenga, tunajenga kunakuwa na sheria. Hauwezi kutambuka vitu vya mwenzio.
Ndio.
Haya.
Kwa hiyo haiwezekani mwanadamu akageza sheria alafu katika ulimwengu wa roho hakuna sheria.
My God.
Wow.
Katika ulimwengu kuna sheria. Hausemi tu Mungu naomba macho nione. Anaweza kuwa shakupa na hata ukiviona huviamini.
Hey.
Kwa sababu ina tabia vya kugeuka maumbile.
Mungu wangu. Ndio. My God.
Unakiona hivi, kesho kiko hivi, kesho kuta kiko hivi. Ndio maana lazima tuamini maneno ya kinywa cha Mungu.
Jesus.
Kwa sababu yeye ndo anajua.
Yes, Lord.
Hata kama mwanadamu anafanya hivi, yeye Mungu anajua huyu kabisa umbile lake la kweli kweli ni hili hapa.
Jesus.
Hallelujah.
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 Amen, amen.
Good stuff.
Asante Yesu. Hallelujah.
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 Ukiweza kujua sheria hizi za rohoni, utakuwa shujaa wa imani, kwa sababu kwa asili ya kitu chochote duniani kina ufeki na ukweli. Kitu chochote kinachoanzia duniani kisianzie katika ulimwengu wa roho ni feki.
My God.
Lakini kile kinachoanzia katika ulimwengu wa roho ndio kitu ambacho kiko halisi. Ndio maana imeandikwa Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni na mwilini pia. Kwa nini anasema za rohoni na mwilini pia? Hauwezi kutembea tu katika mwili usijue mambo ya rohoni ukashinda. Oh, kumbe Mungu alishatubariki kwa mambo ya rohoni na mwilini pia. Sasa kitu ambacho naweza kukiongezea ni hiki. Hallelujah. Let me go straight to the point. Naona muda unaenda sana. Kuna ulimwengu mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana. Na kila ulimwengu una viumbe vyake.
Na kila ulimwengu na mambo yake. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Thank you Jesus. Sheria ya kwanza ya kubadili sura na maumbile. Tufungue Marko 12, Marko mstari wa 16. Marko 16.
Sura ya 16
Mstari wa 12. Marko sura ya 16.
mstari wa 12.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu. Marko sura ya 16 mstari wa 12. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Yesu akawatokea wanafunzi wawili baada ya kufufuka. Akawa anatembea nao kabisa, anawasikiliza wanachoongea, lakini wao hawakujua kama yule ni Yesu.
My God.
Wanaongea wanasema kwamba Bwana walimuua Yesu, yule Yesu wa Nazareti alikufa, lakini kule wanaongea kama yule Yesu eti alifufuka. Wanaendelea tu kuongea. Biblia inasema Yesu akawatokea kwa sura nyingine. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekufa akafufuka. Akawatokea katika sura isiyoonekana, katika sheria ya roho.
Mungu wangu.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu anaingia anasema kwa jina la Yesu, mahali hapa kuna kitu ambacho sio sawa. Nyewe wote mko hapo unasema lakini tuko vizuri.
Jesus.
Tuko vizuri. Anasema hapana, kuna kitu, kuna kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba akawatokea kwa sura nyingine. Mabadiliko ya sura au maumbo. Shetani akitaka kukushughulikia, huwa anaweza akabadilisha sura yako. Kila ukitokea kwa watu hawakuoni wewe, wanaona kitu kingine kabisa.
Ndio.
Kila ukifungua mdomo ukiongea, wanasikia mambo mengine, na wewe umemaanisha kitu kingine.
Jesus. Unaanza.
Haleluya. Muda unaanza kuniishia.
Endelea tu.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana 20:15. Tufungue haraka. Yohana 20:15. Yohana 20:15. Thank you Jesus. Yohana 20:15.
Nitasoma Yohana sura ya 20 mstari wa 15. Yesu akamwambia mama. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Jamani, Yesu alipofufuka, mama yake alikuwa anamtafuta Yesu. Yesu akamwambia mama yake, mama, unalia nini? Toka lini mzazi asijue sauti ya mtoto wake jamani?
My God. My God.
Hata mtoto, hata ajali ikitokea kama wamekufa wengi, banasemaga wamama wakuje waangalie miili ya watoto wao. Manake hata kama mtoto wako alikuwa na kakitu hapa, ukimfunua tu hivi utasema huyu ni wangu, munitolee huyu ni wangu.
Tajua? Jesus.
Pastor, Yesu anamuuliza Mariamu, mama, mpaka anamuita mama,
Mama yake. Mungu wangu.
unalia nini?
Ndio.
Biblia inasema mama yake akafikiri yule ni mtunza bustani.
Yesu.
Akamwambia mtunza bustani, baba, kama unajua kwenye wamempeleka mtoto wangu, bwana wangu, unionyeshe.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna sura ilibadilika.
My God.
Mama akashindwa kumtambua mtoto wake, kwa sababu mtoto wake alianza kuoperate katika ulimwengu ule mwingine ule sasa.
Jesus. Ndio.
Kwa hiyo hakuweza kumtambua.
My God.
Kwa hiyo ni katika ulimwengu wa roho, ili uweze kuweza kuvunja na kuharibu, lazima uingie kwa njia hiyo.
Jesus. Jesus.
Kwa njia nyingine hutaweza.
Sura, anajibadilisha badilisha maumbile. Mama akamwambia,
Hallelujah. My God.
kama wewe ni mtunza bustani na umenichukulia mtoto, ninakuomba unionyeshe umemweka wapi.
Jesus. Jesus. Yo. Yo.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaenda kwenye chumba ambacho wanafunzi wake walikuwa wamekaa.
My God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaongea, wanasema Yesu amefufuka. Wamekaa kikao.
Ndio.
Wanasema eti Yesu amefufuka. Yesu amefufuka wapi? Biblia inasema Yesu akaingia ndani kwenye ile jengo. Biblia inasema hawakumtambua mpaka alipofanya nini?
Onyesha
Alipoonyesha alama za misumari.
Ndio.
Alifanya nini?
alionyesha
Kwa nini? Kwa sababu alipoingia aliingia na sura nyingine.
Hey!
Haleluya! Kuna nafasi ukifika na Mungu anakuonyesha sura yake ya kweli kweli, ambayo anasema hakuna atakayemuona ambaye hata kufa.
My God, my God, my God.
Kuna aina ya kifo inabidi ukufe ili uweze kuongea na Mungu.
Ndio. Ndio. Jesus.
Haleluya. Na inabidi ufike sehemu useme I don't care wanasema nini, wanawaza nini, lakini lazima nijue cooperate katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Glory to God. Ndio. Ndio.
Haleluya. Na ndivyo utaweza kuwakomboa wanadamu, kwa sababu mwanadamu atakuja kwa njia asiyoijua.
Ndio. Ndio.
Tulisafiri 2 days kwenda Washington DC kwenda kuomba na mama mmoja mtumishi wa Mungu. Tulipokuwa pale, Bwana alikuwa anatuonyesha mambo mbalimbali. Inatisha sana watu wa Mungu, hauwezi kuelewa, lakini inatisha. For the first time nimeweza kujua nguvu ambayo ninatembea nayo ya kimungu, ambayo mimi mwenyewe sijui kwa sababu ya kusikiliza sikiliza maneno. Niliingia ndani ya ile nyumba. Haya ya ya ya, Mungu wangu mzazi, Yesu nisaidie, nisaidie.
My God, my Jesus.
Haya ya, ya. Ile nyumba kuna vitu strange vinatokea kwenye hiyo nyumba.
Come on. Jesus.
Wanaweza wakaikala hivi, wamekaa chini, taa inawashwa na kuzima. Wanaweza kakaa hivi, mama wa ile nyumba anaona mtu amepita, akigeuka hayupo.
Jesus.
Kwa hiyo vimekuwa vinatokea vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi. Kwa hiyo tulipokuwa Jesus, tulipokuwa tumekwenda few months ago, tulikwenda, tulipotoka usiku nilimwambia Pastor Donis, humu ndani kuna kitu, humu ndani kuna watu. Pastor Donis akasema, what do you mean? Nikasema, siwezi kulala. Kama siwezi kulala, nashindwa kulala. Tukaondoka. I didn't say anything. Baada ya wiki mbili, mama wa nyumba akatutafuta. Akatuambia, naombeni watumishi wa Mungu mrudi. Kuna vitu ndani vinatembea vya ajabu ajabu. Haya, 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 haya. Wakatukatia tiketi. Nikiwa tu nyumbani tumelala, yale mapepo ya kule yakanitokea kitandani. Yakaniambia, wewe, wewe kwenye kitanda, thubutu uende. Kule tumefanya viapo. Kule hawatafunguliwa. Vile viapo viwezi. Ile madhabahu ni madhabahu kubwa sana. Kwa niliposhtuka nikamwambia Pastor Donis, cancel kila kitu. Tusiende. So tukakufa. Kwa sababu nilipokuwa ndani ya ile nyumba niliota ndoto mimi na Pastor Donis tuko wanted, tunatafutwa. Mimi nikasema jua nini natafuta? Sema yeye mnatafutwa. Nilipokuwa naendelea kuuliza jua nini, wakaniambia mnatafutwa kuzimu. Nikasema jua nini? Akasema si mko mnasaidia hii familia. Mnafikiri familia ni ya mchezo? Nikaamka nikafunga kinywa changu, nikaambia bwanangu sasa tuondoke, tukaondoka. Ametuita tena, ametukatia tiketi na kila kitu. Usiku tena vinanitokea. Tena vinaniambia ngoja tukuonyeshe tunaifanya hii nyumba. Ngoja tukuonyeshe venye tunafanya kwenye ile nyumba. Jamani, bako wanatembea sasa ile nyumba ni ya kwao. Mule ndani. Wanapishana na wenye nyumba, wanafanya vyao, wanawasaidia kubeba groceries wakitoka.
Ndio.
Yaani ni vitu vya ajabu. Nikaamka nikamwambia Pastor Donis, sijawahi kuona vya hivi. Tusiende. Lakini pastor akasema tuombe isije kuwa wamekutisha wewe. Tukaingia maombi kuomba. Tunaomba, mimi naona text inatoka Uganda kwa mtumishi wa Mungu. Anasema Bwana amenionyesha kwamba unatakiwa kwenda kuomba kwa nyumba fulani. Usiku wa leo alikutokea bakakutisha, unataka kuicancel safari, usicancel. Kwa sababu Bwana anakutumia wewe na Pastor Donis kama ukombozi wa yule.
Jesus.
Hallelujah.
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 Usiniambie kama vyenye Mungu ajue vyenye vinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Nawaambia msidhani kama Mungu hajui. Yule mama ana kusudi, na hilo kusudi lazima aliishie na alifanye.
Ndio.
Mungu akaona hapana, huyu atakufa na kusudi hajalifanya.
Ndio.
Tukajiandaa kila kitu, tukafika kwenye nyumba. Tunafika kwenye nyumba, Bwana anasema kwamba sasa mnisikilize. Bale wenyewe wanamchezea huyu, wamefanya hapa headquarters, makao makuu ya operation yao.
Makao makuu.
My God.
Kwa hiyo kitu cha kwanza mkiingia, anza kuvunja madhabahu za mahali pale. Tukaanza vunja vunja vunja, haribu, vunja vunja, bomoa, vunja vunja vunja, moto moto moto. Tukamaliza. Roho Mtakatifu akasema hapana, wamekimbilia chooni kuvyo. Nikamuuliza Bwana, kwa nini wamekimbilia chooni? Sasa nataka niwaambieni kwa nini watu wanakufaga chooni. Unasikia aliingia ku toilet akaanguka pu.
Ay.
Bakamnyanyua, alikuwa vizuri, lakini alipofika nyumbani akafanya nini?
Akakufa.
Ile ni entry ya kuingilia kwenye nyumba.
Kwa kuingilia choo. My God.
Yeah, sharabus.
Jesus.
Mungu wangu, sijui hata kama nitaweza kueleza vyote.
Kira bandelema.
Endelea.
Yesu wangu.
Tunahitaji kuolewa.
Jesus, Mungu nisaidie.
Sharabusi.
Yesu nisaidie. Hata sijui nitafanya nini. Bwana akaanza kusema wamefungwa uchawi wa mafundo. Nikaanza kujiuliza, uchawi wa mafundo ndio nini? Ndio vitu gani hivi vile Mungu anaongea? Mafundo. Nikaingia kwa Biblia. Anasema asiwepo mtu kwenu anayeroga wala anayefanya uchawi wa nini?
Ndio. Wa mafundo.
Wa mafundo. Nikamuuliza Bwana, uchawi wa mafundo ndio nini? Akasema uchawi wa mafundo ni mtu anachukua nguo yako, mtu anachukua nywele yako, mtu anachukua vitu ambavyo wewe hauvitumii tena, unasema unavitupa au ulimpatia.
Au ulimpatia
Mtu
pesa
anachukua pesa yako, wewe ndio wa mwisho kuishika ile pesa unampatia, alafu anakunenea maneno
katika uchawi
katika nguvu za giza na kuwa amekufunga.
yale maneno.
Kuna makanisa mengine, thank you Jesus, nasikia Roho Mtakatifu anasema kuna makanisa mengine balikaribisha wenyewe ni madhabahu za kimungu kabisa, balikaribisha watu wanao operate kama Mungu, lakini wanatumia uganga. Kwa hiyo walipopewa sadaka ya ile kanisa, wakachukua ile sadaka wakaenda kuifunga kanisa isiendelee mbele.
Jesus.
Kwa jina la Yesu. Ayande.
Jesus.
Kwa hiyo mchungaji anaomba, kwa sababu wakifanya hivyo wanabadilisha sura ya kwako,
Ya kanisa
wanabadilisha sura yako wewe. Watu wakikuona wanaona kitu kingine kabisa.
au kanisa
Kuna wasichana ambao walichukuliwaga vitu vyao mpaka leo hawajaolewa. Mwanaume akikuangalia akuoni. Na kuna makanisa mengine ya Mungu kabisa, kwa sababu hauwezi kumtumikia Mungu kwa kweli shetani asikupinge. Kwa hiyo anachofanya, mnamkaribisha mtumishi ambaye siye, alafu mnampatia sadaka, yeye anachukua ile sadaka anapeleka kwa miungu yake, madhabahu zake. Na kama madhabahu yenu haina nguvu ya moto wa Mungu, moto wa kwenu unazimika.
Jesus.
Yeye anaendelea, anatumia sheria ya roho mama ya kubadilisha umbile lako kwa kutumia kile chenye umempa.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Unaweza kuimagine wangapi wamefungwa na hawajui, na viapo vikafanyika.
Wengi sana.
Mungu.
Nilikuwa naongea na mama mmoja anataka kuhamia huko, anatoka Bukavu. Akaniambia jinsi ambavyo waliua mtoto wake. Inawezekana yuko ndani niangalie. Haya mambo haya ambao Wakristo wanafikiria kwamba kwa sababu mimi nimeokoka siwezi kufanyiwa. Kama hauko na maisha ya moto wa Mungu wa kuomba kila wakati, we mwenyewe utaenda kupanda kitu kwa mtu hivi. Akasema unaona huyu achezea tumbo yake ya uzazi huyu.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes God.
Jesus.
Mungu wangu. Yesu mwana wa Mungu.
Jesus. It's good.
Jesus.
Jesus.
Wanaweza wakafunga hata makaratasi yako ya kazi, CV yako, hata kama umesoma.
Jesus.
Ikienda kule, bosi akiangalia umbile vya ukweli vishabadilika kuwa vya uongo.
Jesus.
Tulikuwa na baba mmoja hapa Marekani, ni West Africa. Alikuwa yuko West Africa, akaenda kuomba visa, akapata visa. Bandugu wakamgongea visa. Si unajua American visa wanaweka na sura yako, sura yako kabisa.
Picha yako. Picha
Akafika airport mama, banaangalia ya hapa Marekani, banaangalia nani huyu? Huyu ni nani? Sasa ni bibi yangu. Sasa bibi yako alikuwa kwenye passport.
passport.
Yesu wangu jamani.
Wakamwambia hatuwezi kukuruhusu kuingia Marekani kwa sababu huyu sio wewe.
Sio wewe.
Yesu.
Na yeye mwenyewe akana sasa bibi yangu aliingiaje ku passport yangu, ku visa yangu? Mie nilikwenda.
Akarudishwa.
Muwaulize kule nani embassy. Nilikuwa mimi mwenyewe nilikwenda na hizi ndio documents zangu.
Yesu.
Wanamwambia ndio, lakini hii picha sio wewe, sio wewe. Akasafiri akarudi West Africa.
Wakamrudisha.
Wakamrudisha na ndege yenyewe inafuatia. Kufika kule akaombewa na Duncan Williams. Duncan Williams akasema umewekewa kitu wewe.
La kwanza alipofika akaangalia passport.
Alipofika kuangalia passport ni yeye.
Imerudishwa.
Ndio. Kuangalia passport ni yeye.
Baada ya kufika.
Baada ya kufika kwao, njoo kuambia kwamba hapa kwetu hautatokaga wewe, wewe ndio hapa. Akaenda kwa Duncan Williams akamuombea, akabitosha. Akapanda ndege kurudi Amerika, ameingia Amerika. Sheria ya roho. Unaweza kuwa unatembea hivi, kumbe sheria ya roho inaenda against you. Wewe unafikiri tu ni mambo ya mzamzaa.
Ndio.
Wengine waliambiwa umekuja Marekani lakini hautafaulu. Utakuwa umeenda Marekani lakini kama unarandaranda Marekani.
Jesus.
Kuna mwingine Papa Donis. Kuna mwingine wa Dafeza. Kama wa Bukavu, kama Kinshasa. Alikuwa yuko hapa Marekani, amekuja hapa Marekani. Huko Virginia. Akaoa mzungu. Mama yake na baba yake wanakuwa wanamwambia huku tuna shida, ututumie hela, tuko na tabu. Akawa anatuma anatuma, ikafikia kipindi akawa hana tena uwezo wa kutuma nani? Kutuma hela. Mama yake akamwambia nimekwambia utume. Siku fulani ukiwa haujatuma utaona. Yule kijana akafikiri mambo ya mzaha. Hiyo siku ikafika hajatuma, alishindwa kutuma. Akawa usiku ametoka chumbani kwake, ameingia restroom, ameingia chooni nyumbani kwake akiwa na mzungu, mke wake ni mzungu hapa Marekani.
Ameingia chooni. Nyumbani kwa hapa.
Ameingia hivi chooni kujisaidia, kumaliza kujisaidia yuko Kongo vile vile alivyo.
Acheza wewe.
Sijui mnasisikia wandugu, vile alivyo yuko Kongo ku toilet chooni. Mama kuna mjua? Umesikia? Yuko chooni Kongo mama. Yaani unakwenda bila ndege, haulipi nauli.
Cha moto.
Acheza.
Unaona huu ulimwengu wa roho huo? Alafu sisi tuko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima tujue. Ndio tujue hawa wako wanatumia damu. Hii damu ya Yesu inatumikaje jamani?
Yes.
Hii damu ya Yesu ndio kafara yetu. Lazima ivunje viapo vyote, sheria zote, mapepo yote, tufunguliwe kweli kweli. Kweli itatuweka huru.
Hallelujah.
Swali ni kwamba tuko huru?
Jesus.
Mtaniruhusu niendelee Jumapili ijayo, juu muda umeisha.
Ndio, Jumapili ijayo. Sawa kabisa.
Malizia kidogo tu. Endelea kidogo tu.
Jumapili ijayo.
Endelea kidogo mama.
Ngoja nikuongezee kidogo. Anachokifundisha akili ya mwanadamu kwenye sayansi imepewa dakika 45 kuelewa vitu.
Zikianza kuzidi, vile vilivyoanza mwanzoni vinaanza kupotea. Na leo kanisa limefundishwa kwa miaka mingi, bado kwa vile vile. Hapa tulipo, niwaulize, Jumapili iliyopita tulifundishwa nini?
Kuisha kazi.
Naona sema mnahitaji kujuta. Kafanya bidii ya kujikumbusha. Wengine hatukumbuki sana. Kwa kuna kiwango fulani unahitaji kufundishwa, halafu tunakuachia hapo unaanza kuvikumbuka. Haleluya.
Hallelujah.
Huu ulimwengu au elimu ambayo yuko anafundisha mama ni elimu ambayo wengi hatuijui, na wengine tunavisikia lakini hatujui vinatokeaje.
Ndio.
Wengine tumefungwa hatujui ni kwa nini. Na kuna kufungwa kwingine maombi ya chakula hayawezi kutoa. Kuna kufunga kwingine maombi ya kufunga siku moja hayatoi. Kuna kufungwa kwingine sio kila mhubiri anaweza akakutoa.
Yes. Very true.
Huyu tuliyeomba naye tulipokuwa tumesafiri, watu wamemwombea lakini hakuwahi kupata ufunguzi. Mungu huwa na namna fulani anamchagua mtu, anampa mafuta kwa kazi maalum.
Hallelujah. Yes.
Jesus.
Ninaweza kuongeza kidogo
Yes.
Kweli kabisa hiyo nashiki pale ni kweli. Mungu anachaguaga kabisa.
Jesus.
ili nisiwaache hewani. Nisiwaache hewani ili muweze kuelewa. Sheria ya kwanza tumesema ni nini?
Ya roho. Sheria ya roho.
Badilika.
Badilisha kitu.
Ya maumbile.
Asanteni sana kwa kukumbuka. Sheria ya pili ni kukufumba usitambue kabisa. Anaweza yuko na wewe na umuoni.
Jesus Christ.
Sasa nguvu za giza wanatumia, lakini ngoja nikufundishe ni nani alitumia hiyo nguvu kwenye Biblia na alifaulu. Anakuweko na wala muoni. Eliya.
Jesus.
Hallelujah.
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 Luka 24, Luka 24 13 mpaka 16. Amen. Pastor, unaweza kusoma?
Ndio. Luka 24 mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Macho yao yakafanya nini jamani?
Yakafumbwa.
Haleluya. Soma Mathayo 17:12.
Mathayo 17:12. Mathayo sura ya 17 mstari wa 12.
Ndio.
Inasema, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue.
Wasifanye nini?
Wasimtambue. Lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao.
Wayahudi walifungwa macho wasimtambue Eliya, nabii mkubwa aliyekuwa kwao kwa sura ya Yohana, wakafumbwa wasimtambue. Tusome Yoshua 5:13, alafu nitasimamia hapo.
Sawa.
Haleluya.
Yoshua 5:13. Si ndio? Yoshua 5:13.
Joshua 5:13.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia.
Akafanya nini?
Akavua macho yake na kuangalia. Na tazama, mtu mume akasimama Kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Aha.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Biblia inasemaje? Mama anasema alivua macho yake, ndio haya macho ya nje, akaangalia kwa macho ya rohoni, akasema wewe uko pande gani?
Hey! Hey!
Uko upande wetu, uko upande wa kule?
Jesus. Hey! My God, my God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! Hallelujah!
Akamwambia uko upande gani?
Jesus.
Asingeweza kujua kama pale Mama Shukuru kulikuwa kuna mtu yuko na upanga apigane vita vyake.
My God.
Yule alikuwa upande, akamwambia mie niko upande wenu, Mungu amenituma nipigane vita juu yenu.
Jesus.
Lakini Biblia inasema akavua macho Elia huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuna vitu vya kiroho inabidi tuvijue.
Jesus.
Haleluya, ili yule mwovu asituangamize.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Glory to Jesus.
Amen. Asante. Yes.
Naomba tusimame, naomba tusimame. Naomba tusimame. Inua mikono yako juu. Imba huu wimbo. Kwa sababu lazima Mungu akufungue. Lazima nguvu ya Mungu ikufungue. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Toa sauti. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu yake, damu ya Yesu husafisha kabisa. Tena damu ya Yesu, damu ya Yesu. Imba kwa sauti, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Unaweza, unaweza, mwambie unaweza, imba, unaweza, e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi, oh, unaweza Bwana, unaweza, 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 Bwana, unaweza, e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Wewe wanipenda mimi, wanipenda, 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 Bwana, wanipenda, e Mwokozi, wanipenda, wanipenda, e Mwokozi. Hallelujah! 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kafara yetu Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kufungwa, kila kufungwa, kila kufungwa kwa uchawi, funguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hey! Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vunjika, pasuka, anguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kufungwa, tumbo kufungwa, maisha kufungwa, kwa jina la Yesu, kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Jesus. Hallelujah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Eshando. Rabababosha. Kirabosaya. Korabashiki yandorobokora.
Haleluya, haleluya. Yeruba mandala baba. Sepapra sekata mandala mayaba. Masapata baba mandala baba. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, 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 funguka, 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 kwa jina la Yesu, tumbo funguka.
Teketeza, zima, vunja, haribu. Shatababrasia.
Ora baba. Makata baba mandana maya.
Mashando.
Peya mandala baba sukata be.
Ekorobola bakata.
Leprasikata mama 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 dalaba.
Erebeketerebe.
Katika jina la Yesu. Kila ulipofungwa, kila ulipofungwa, kila ulipofungwa, kwa jina la Yesu, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Shukatarabakata. Kwa jina la Yesu, vunjika, funguka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, tunavunja viapo vyote, kata mikataba yote, vunja viapo vyote, pasua maagano yote kwa jina la Yesu.
Yeroba mama ukataba mandala bayaba setayaba mororo mama, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sisi ni mali ya Yesu. Haleluya.
Haleluya. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Tembea Roho Mtakatifu, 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 tembea kwa jina la Yesu.
Korobore mandere korobore mandarabaka kondorobore mandarabazanda kobayandorobo korabasaya ikondorobore mashanda rikaraboko robosakaya kondorobore bakaraba.
Roho Mtakatifu, tembea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, fire, chuma mizimu,
Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia tumbo, achilia tumbo, achilia uchumi, achilia, achilia familia, achilia, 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 kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
fire, achilia, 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 karabara, achilia, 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 karabara, achilia, achilia, korabosataya, achilia, achilia, kwa jina la Yesu, kwa moto, moto, kwa moto, Jesus, Jesus.
Mandala baba, sekatala baba baba, marobo sikata mama, inara mama mama.
Sepetebehesi, matokotohos, mandokotabaha, setepekete, shapatapasa, matokopasa,
Wewe ambaye haujaolewa, wewe ambaye haujaolewa, haujaoa, Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu. Piga Mungu makofi kwa uponyaji na vigelegele na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea utukufu Yesu. Hey, pokea utukufu Yesu, pokea utukufu Yesu.
Pokea Yesu wetu, pokea Bwana wetu, pokea kimbilio letu, pokea uzima wetu, pokea faraja yetu, pokea furaha yetu, pokea urithi wetu, pokea rebebeshata kandarabasi kwa jina la Yesu katakarabosha inarabarabasikatarawa shadabarabarabasanda inarabasikanayebosha yekerabarabarabasandalabaya yekorabarabarabasa yekerababariakarabara
Umetenda makubwa, umetenda maajabu kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, moto, funguka, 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 kwa jina la Yesu. Ora baba, madada baba, brasika tala mama mama, madaba baba sika tala baba.
Madokoda seketebela Shababaraba
Fire, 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 fire.
moto fire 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 shata seteya adabarabahasi ikadabakandadabasaya sheterabosa ikadabandarabasika shedabarabokolabasa kwa jina la Yesu.
Kepesa. Masa patala. Madaba baba baba. Matala baba baba. Seporo baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Obasaya Herarabasia Sherebekes Koriandarabasa Kurabazinga Ikindorobosaya Korabasi.
Jina la Jina la Haleluya. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, pokea utukufu wote sasa.
Ndio Bwana, ndio Mwokozi.
Tunalibariki jina lako. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu.
Haleluya.
Asante kutenda. Asante kumfungua yule mama.
Rabosa Sherebelebos Ndarabarabas Ndarabarabas Sekitarabos.
Asante kufungua lile tumbo. Asante kumfungua yule baba. Asante kwa kuzimisha mambo. Asante kwa kufungua milango mipya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakutukuza Mfalme. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Na kila mmoja kwa sauti sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa jina la Yesu. Naomba nizungumze na watu wa Facebook.
Hallelujah.
Nizungumze na watu wa Facebook na nizungumze na kila mmoja hapa ndani.
Jesus. Jesus.
Shetani alikuja kuharibu, alikuja kufunga, alikuja kuharibu kazi ya Mungu, alikuja kutudanganya, alikuja kuvuruga utaratibu wa Mungu.
Ndio.
Shetani anakuja akupoteze. Shetani anakuletea vitu vingine na watu wengine wanaofanana kama ni wa Mungu ili akupotoshe, akuondoe kwenye mstari wa Mungu. Lazima uwe na macho ya rohoni uweze kutambua vitu katika ulimwengu wa roho, sheria ya roho, ambapo shetani anakuletea kitu kinafanana vizuri, anakuletea kitu wa kabila yako, kabila yako, unadanganywa na kabila, kumbe umefungwa. Usione kuna udanganyifu, kuna uchawi, kuna mapepo. Kwa jina la Yesu anakuletea mtu anayefanana na vile unavyopenda, kumbe umefungwa.
Kanda bosaka.
Mungu atulinde na Mungu atupe macho ya rohoni, tufunguke, tumgundue shetani anapokuja kama malaika wa nuru. Haleluya! Pigia Mungu makofi tena na vigelegele. Glory to Jesus. Tumefikia mwisho wa ibada yetu leo. Napenda kuwashukuru watu wote ambao mmeweza kuwepo leo kwenye ibada. Hiyo ni imani. Jamani, nimetembea, kuna kujazwa kubwa sana kwa kuogopa corona.
Tumejazwa hofu ya korona mpaka utadhani Mungu alikufa, Yesu alikufa, na Yesu hana makusudi ya maisha yako, utakufa tu kama mbuzi.
Na hana makusudi.
Mwamini Mungu nawe utaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigia Mungu makofi tena na vigelegele. Haleluya. Nawakaribisha tena Jumapili ijayo, tuendelee kulifanya lile ambalo Mungu ametuita tulifanye. Atatupinga shetani, lakini Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? If God be for you, who can be against you? Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako kinyume nawe? Kwa jina la Yesu tutashinda.
Haleluya.
Kwa jina la Yesu tutashinda.
Katika
Kwa jina la Yesu tutashinda.
kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu tutashinda.
Haleluya.
Haleluya! Nimesema haleluya.
Haleluya.
Nimesema haleluya.
Haleluya.
Kwa wale ambao mmejiunga Facebook, umebarikiwa, unapenda kumtolea Mungu sadaka, utaona kwenye comment chini kuna namba ya simu ya kutuma sadaka yako. Mungu akubariki sana. Tutakwenda kufunga ibada yetu ya siku ya leo. Kabla hatujafunga ibada, Pastor, nataka kusema kitu. Karibu sana mama.
Nilikuwa naongeza kwamba na hili somo litaendelea kama Jumapili mbili.
Ndio.
Nafikiri ndio nitaweza kulimaliza lote.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo litaendelea tena Jumapili ijayo. Njoo upate elimu na ufahamu. Uanze kugundua ni kwa nini vitu fulani vyako haviendi. Uanze kugundua ni kwa nini vitu vyako fulani kwa nini unapingwa? Kwa nini unapingwa? Unaishi kwenye madeni siku zote, unaishi kwenye matatizo siku zote, unaishi kwenye magomvi siku zote, unaishi kwenye mambo mambo siku zote. Ukigusa hiki kinaharibika, ukiolewa, ukioa ni shida, ukitafuta kuchumbiwa unaachwa. Tafuta kujua kwa jina la Yesu Kristo. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya kufunga ibada yetu. Hebu naomba sote tusimame, sote tusimame, tufunge ibada katika jina la Yesu. Napenda kumkaribisha mzee wa kanisa Gladys apate kuomba kwa ajili ya kufunga ibada. Pastor Noto, mpatie hiyo microphone. Karibu hapa mbele mama.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru tena kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa maneno ambayo watumishi wako wamefundisha siku ya leo. Baba, na asili maneno haya ambayo watumishi wako wamesema siku ya leo umewatumia. Baba, tunakushukuru, tunasili neno hili kwa damu ya Yesu. Tunaomba Baba utusaidie tu practice kama ulivyosema kwenye maneno yako, not only to hear the word but practice the word. Tusaidie tufanye na tutii, tuobey yale ambayo wamefundisha Baba. Naomba kila mmoja maindi zetu na mioyo yetu Baba endelee kushikilia imani hii Baba. Baba, nawafunika kila mmoja kwa damu ya Yesu mahali hapa, hata ambao wanaochi kwenye social media, nawafunika kwa damu ya Yesu Baba, na mimi mwenyewe najifunika kwa kuwa mara nyingi tukisikia maneno ya kuhusu upande mwingine ule muovu na tuataki during the week Baba, basi tunajifunika kwa damu ya Yesu na familia zetu na kila mmoja na wote wanaochi Baba, damu ya Yesu Baba, tulinde, tulinde katika jina la Yesu. We commit our life to your whole hand of God. Katika jina la Yesu tunakutegemea wewe Baba, utulinde na watoto wetu na familia zetu, turudi tena mahali hapa Jumapili ijayo Baba. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. We appreciate, we thank you for who you are. We give you
Yesu. Amen. Na muwe na siku njema pia. Amen.